Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Janet Urio, nimetokea Nyasaka maduka 9.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenifungua kwenye kifungo cha hasira. Hasira ilikuwa imenisumbua sana, hata wakati niko kwenye ndoa ilikuwa inanitesa sana, yani mume wangu akiniuzi tu kidogo napata hasira.
Unataka kugonga mtu.
Mpaka wakati mwingine akanikwaza, nikamwambia sasa mimi naondoka, ukirudi jioni hautanikuta, mimi na mtoto wangu hautanikuta, ila utakuta tu nimeandika barua hapa. Utakuta maelezo kwamba mimi nimeenda wapi, ili kukuta kama nimekufa sije wakakulaumu labda kama wewe ndio uliyeniua.
Ui.
Namshukuru Mungu amenifungua. Na baada ya hapo hicho kitendo hakikufanyika, nikawa nimeondoka sasa.
Ndio.
Mimi nikaona bora niondoke tu nisiendelee kuishi naye.
Unakuwa hasira tu ukimwangalia mume wako, ama unapata hasira akikugombeza labda kwa jambo fulani ndio unapata hasira?
Nikimuona yani hata akiwa kazini akirudi dakika 2 ni nyingi, nakuwa napata hasira.
Kwa hiyo ukimwangalia umpendi tu, hasira inainuka.
Simpendi tu, nasikia hasira. Ndio.
Oh,
Baada ya hapo sasa nimebaki niko na mtoto sasa, hasira ikahamia kwa mtoto kwa sababu siko na baba tena.
oh. Oh.
Hasira ikahamia kwa mtoto. Nakumbuka mwezi wa 8 mwishoni, wakati sasa natazamia kwamba ningekuja kwenye mkutano mwezi wa 9, nilimpiga huyu mtoto kidogo ningemuua.
Ndio.
Yaani
Unampiga tu kwa sababu umekasirika.
nimempiga, yani kuna kitu alikosea, lakini mimi nilikuwa sijalenga kumpiga sana. Nilikuwa nimelenga tu nimchape fimbo mbili, lakini akawa ameshika ile fimbo nilikuwa nampiga nayo. Akawa ameshika na kumwambia achia, achia. Mimi nikawa nampiga makofi, nikapiga makofi mpaka akawa anatoa damu mdomoni. Hatimaye mtoto akadondoka hapo chini, akawa haongei tena wala halii.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu, siku ya pili ya semina mchungaji alisema kuna watu wana hasira wanataka kuua, washike kifua.
Ndio. Ndio.
Ndio nikashika kifua. Namshukuru Mungu, nimeamka asubuhi ya leo nasikia amani na nasikia kumpenda mtoto wangu.
Na mume wako pia.
Amina.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh. Kwa hiyo Yesu amekutendea na hiyo kitu imeondoka, unajisikia vizuri.
Ndio mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Jambo lingine namshukuru Mungu, tangu nikiwa binti nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na kiuno.
Ndio.
Lakini wakati umekuja Dar es Salaam Mapinga, kakaangu akaniambia bishop wetu atakuja huko, kwa hiyo kuna mkutano Mapinga, jitahidi uende.
Sawa. Ndio.
Nilifanikiwa tu kuhudhuria siku 2, lakini nikawa na kufuatilia kwenye mtandao.
Ndio.
Namshukuru Mungu katika kufuatilia nilikuja kufunguliwa, sikujua nimefunguliwa siku gani, kiuno na mgongo ambacho kilikuwa kimenisumbua kwa muda mrefu.
Ukajikuta uko huru.
Nikajikuta niko huru.
Mungu akakuweka huru.
Amina.
Mpe Yesu makofi. Asante sana, Mungu akubariki na mtoto wako. Hiyo hasira isirudi milele, na nenda ukafanikiwe mama.